Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully ya kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kuziangalia zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia masaa machache yaliyopita ni kwamba aliyekuwa mtayarishaji mkuu wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Pancho Latino ameweza kufariki dunia masaa kadhaa yaliyopita. Inasemekana ya kwamba Pancho Latino amefariki kwa ajali ya kuzama kwenye maji kisiwani Mbudya. Pancho Latino ni producer maarufu ambaye amefahamika sana kutokana na midundo yake aliyokuwa akitengeneza enzi za uhai wake. Unaweza kusema ya kwamba Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini vile vile pia tumeweza kupewa information ya kwamba atakayekuwa na dhamana ya kuweza kutoa habari zote kuhusiana na msiba huu hapa Pancho Latino sio mwingine bali msanii mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Faridi Kubanda au tunaweza kumuita Fid Q. Naweza nikasema ya kwamba ni msiba fulani ambao umegusa watu wengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao wameweza kuguswa na hili na kuweza pia vile vile kuonyesha machungu yao kupitia ukurasa za Instagram. Kama Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya kumuonyesha Pancho Latino, lakini pale chini akaandika Rest in Paradise Mafia, ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukifanya. Vile vile pia Official Alikiba aliweza kuposti picha ya kivuli, I mean giza, na vile vile pale chini akaweza kuandika RIP Pancho, kuweza kuonyesha kwamba naye ni mmoja kati ya wale wasanii ambao ameguswa sana na msiba huu mzito ambao umeweza kutufika watu wote ambao tunamfahamu na vile vile pia wenye mapenzi mema na muziki wa Bongo Flava. Kama nisiwe na mengi sana hivi, nikwambie tu ya kwamba unaweza ukadrop comment yako hapo chini, alafu mwisho wa siku ukaweza kusema lolote lile ambalo liweza kutoa faraja kwa ndugu, jamaa, marafiki au familia yake kwa ukaribu zaidi. Vile vile pia usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. You can call me African Ruben au Kenny the Conscious. Kama nisiwe na mengi sana hivi, mimi nikasema ya kwamba inna lillahi la inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe daima na milele. Amin.